Habari, nipende kuchukua nafasi hii tena kukaribisha katika mwendelezo wa masomo yetu ya uimbaji sauti na muziki. Karibu. Leo tutakwenda kuangalia na kujifunza afya ya sauti sehemu ya kwanza B. Afya ya sauti sehemu ya kwanza B. Vitu ambavyo vinaweza kulifanya koo la mwimbaji au mtu yoyote anayetumia sauti sana likabaki kuwa na unyevunyevu. Maana unyevunyevu ndio tunaohitaji katika afya ya sauti. Sehemu ya kwanza A tuliangalia kitu cha kwanza ni maji. Sasa leo tutaangalia kitu cha pili ambacho kinaweza kulifanya koo lako likaendelea kuwa na unyevunyevu. Maana koo la mwimbaji au mtu yoyote anayetumia sauti sana halipaswi kuwa kavu hata dakika moja. Usiruhusu hiyo hali. Sasa leo tutakwenda kukuonyesha na kukuelekeza kitu ambacho kinaweza pia kufanya koo lako likaendelea kuwa na hali ya unyevunyevu. Maana huo unyevunyevu ndio tunaohitaji katika afya ya sauti. Chukua au tafuta mkate uliokaushwa, mkate mkavu. Mkate mkavu uliokaushwa kama huu unaoona kwenye picha hapo, unapita hapo. Huo ni mkate mkavu uliokaushwa. Inatengenezwa hivyo. Inatengenezwa, ipo inatengenezwa. Tafuta huo mkate, kuwa nao. Weka hata ndani uwe nao kabisa, mkate ya namna hiyo. Ule mkate unapokuwa unaula, kwa sababu ni mkavu, ukisha ula, umetafuna, ninajua huwezi kutafuna vyote vikalainika, kuna vingine tu vitapenya vikavu. Sasa wakati unakwenda kumeza, ule ukavu ule na ugumu ule utagusa koo. Kile kitendo cha kugusa koo, koo litahisi kuna kitu kinataka kukwama. Wakati unameza, ule ukavu utagusa koo na koo litahisi kuna kitu kinataka kufanyaje, kinataka kukwama. Sasa wakati koo likihisi kile kitendo, koo litatengeneza unyevu unyevu lenyewe. Hapa ndio tunarudi tunasema kwamba mwache Mungu aitwe nani? Mwache Mungu aitwe Mungu. Mungu ni muumbaji. Ameumba vitu vya ajabu sana vinavyo vinashangaza. Tumwache Mungu aitwe Mungu. Kwa hiyo koo linatengeneza unyevunyevu lenyewe kwa sababu limehisi kuna kitu kinataka kukwama. Ule ugumu ule mkate sasa unapoumeza linahisi kuna kitu kinataka kukwama, linatengeneza unyevunyevu. Kumbuka huo unyevunyevu ndio tunaohitaji sisi sasa. Sisi tunaotumia sauti muda mwingi, ikiwemo waimbaji na wale wote niliowataja. Ule unyevu sasa. Na likishatengeneza ule unyevu koo, ule unyevu unabaki pale kwa muda fulani. Tunauhitaji huo unyevu, maana hatutakiwi koo letu liwe kavu. Kwa hiyo tafuta huu mkate uwe nao. Unapokuwa katika huduma zako, wewe unakula tu ule mkate. Ukitaka wakati unameza tu, koo litahisi kuna kitu kinataka kuziba pale, linatengeneza unyevu unyevu. Kwa hiyo una koo lako linabaki katika hali nzuri hiyo, linakuwa katika hali nzuri, hauwezi kupata shida yoyote katika sauti yako. Ninaamini mpaka hapo utakuwa umenielewa, na nipende kukutakia mafanikio mema katika masomo haya, na Mungu akubariki.